Kuwa makini barabara. Mdogo mdogo twende bwana. Bwana Chingili. Kamkubwa. Oi. Chingili.
Oh. Ah, oi.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah. Unalala sana.
Hamna.
Unalala.
Kwanza hapo. Nacho makini tena kina kikala cha kulipa. Bwana sasa kiongozi.
Ya huyu reject tu.
Bwana sisi kiongozi. Ndio.
Wewe mbona mpaka sasa hivi hujalala? Watu tunaamka tangu saa 12 huko saa 11.
Hamna, kwanza nikuombe samahani. Sababu nimeamka mapema lakini pale nyumbani kulikuwa na matatizo mawili matatu hapa na pale. Kwa hiyo nishamaliza ndio maana nikaja kwako hapa.
Sasa chap chap kwa sababu hapo inabidi mambo kazi mkafanye mapema.
Ndio.
Mimi unajua hapa nilikuwa nimejitengejua, nilikuwa natoka naenda hivi.
Ah, shamba.
Mzigo nini pale wapi pale sokoni mzigo wangu wa mananasi ushaingia.
Ah, kwenye matunda matunda pale.
Ndio nilikuwa naenda kuchukua mambo ya mpuli wangu nini hela nini.
Okay.
Nikatengejuke.
Ah, ndio kauze.
Mama, si unajua msimu.
Ah, kwa tumefanya vizuri kukukuta kukuwai yani.
So wewe yule mwenyewe ujue mwenye shamba kule anaotaka mlime. Anakuja mishale ya saa 8 8 7 hivi 9 saa 10 saa 8 mishale hiyo.
Ndio.
Sasa wewe mpaka sasa hivi hujatoka. Ah, mnalima saa ngapi mnamaliza saa ngapi?
Yaani labda nikutoe wasiwasi kiongozi. Yaani kwa hilo usiwazi hata kidogo. Kwa sababu
una kama mtu unataka ule shamba.
Kwa sababu uzuri nina ndugu yangu hapa. Tutakuwa naye tutasaidiana pamoja.
Yule kupigisha story nini hata tunalima. Tutamaliza nyinyi. Mwenyewe unajua kuja saa 8.
Sawa. Huyu tutakuwa naye katika swala la kulima.
Kwa hiyo naye analima au?
Huyu analima huyu.
Analima huyo?
Huyu analima vizuri tena jembe
alivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo alivyo.
Vile vile unavyomuona analima vizuri tu. Huyu analima naye, yeye ana jembe lake na mimi na jembe langu, tunafanya kazi ya kulima.
Mlemavu yule. Tafungwa mimi mambo ya kufuatiliwa na sungusungu sijui askari jamii mimi sitaki.
Shida ya ulemavu sio tatizo. Namuona yule. Pale unapomuona yule alikuwa na gongo lake zuri tu, lakini kwa bahati mbaya gongo limevunjika. Mpaka sasa hivi anatembea ile pale, na ndio maana akaniambia kwamba bwana, ndugu yangu, katika vidilidili vyako vile ukiviona sinisahau. Ndio maana nikamchukua, afu ni mtu wangu wa karibu. Yaani unaponiona mimi na huyu hapa hivi.
Pete na kidole. Kwa hiyo usamaria huo ndo yani yule yani mlemavu ndo kutaka nini tu ilo gongo.
Sio gongo.
Sasa atamaliza leo yule.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Katika kijiji chetu sisi hapa hakuna kazi nyingine kwa sisi vijana zaidi ya kulima.
Anaweza kabisa.
Anaweza huyu hajaanzia kwenye shamba hilo tunaenda kufanya, huyu kaanzia huko. Mbali huko mambo ya kulima. Huyu jembe mimi namtegemea, mimi ndugu yangu namtegemea.
Wakikufuata migration mimi sipo.
Migration?
Wale wanaoninia haki za kijamii. Wale wanaitwa nani wale? Sio migration. Wale watu wa serikali nini? Watu wa jamii, huduma za kijamii, haki za kijamii, haki elimu.
Sasa wananichukua kivipi sasa?
Yule mlemavu wewe unafanyaje kazi ngumu uweza kumlimisha kama trekta?
Simdharau mtu.
Kweli.
Pale mpaka mimi nimekuja naye, niamini mimi. Mimi siwezi kukuletea mtu ambaye sio mfanyakazi. Mimi nakuleteaga watu wa kazi. Huyu hapa nimekuja naye mtu wa kazi.
Au ndo yale yale ya Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo.
Ndo haya. Sio kapewa kilema.
Wao kulima huyo analima vizuri huyo.
Safi, yani vizuri.
Mungu ajabu.
Yani vizuri sana nalima.
No. Basi hapo familia wewe wai, kwa sababu yule akija afu akakuta pale hamjatengejua tengejua, ujue yule hela atoe. Mimi nikwambie mgumu yule, yule kasomea umachinga umangi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe fanya mazingira pale, kama wewe anajiweza nini wewe kapige pige naye vile vijaruba au vipi?
Basi haina noma.
Basi wewe fanya chap chap ya kwenda kule, kwa sababu yule bi mkubwa yule mishale kama ya saa 9. Saa 9. Sasa nilikuwa nayo. Sasa kuna mtu pale nilikuwa nampa ushauri.
Kwa umempa na saa, kwa ushauri na saa.
Nikamua nimpe na saa. Sasa wewe fanya hivi, mimi nataka niende hivi bwana nikafanya mazingira ya mananasi. Unajua madalali hawachelewi kupanda cha juu.
Ndio.
Kwa hiyo fanyeni mazingira nini? Sema hapa inabidi sasa niwape nini? Niwape kitu chochote at least ile mnalima nini kidogo tumbo limepata chai nini?
Kuchoma choma utumbo.
Choma ngili hiyo. Unaona bwana, fuko. Mifuko mingi.
Yaani una mifuko hadi mingine unaisahau. Sijui unaikaga nini?
Unajua
Yaani kuanzia kwenye koti hadi kwenye nguo ya chini mifuko tu.
patikana. Patikana. Wewe yule mwenzio anaitwa nani?
Yule nani yule nani?
Oa, kwaje bwana?
Safi kwema.
Kwema, nani jina lako?
Mie?
Jina.
Jina mimi naitwa Banzo.
Banzo. Mimi wananiita Alwatan Chingili. Hapa kote hapa najulikana mimi.
Unaonekana tu.
Inaonekana eh?
Maana hata miumbo yako tunajulikana wewe.
Nikajua.
Mtu wa amma.
Au ashika hivi. Tapata. Sema wewe umekela.
Sasa nimekukera kwa nini ndugu yangu?
Umekuja unaita unapiga kelele Chingili Chingili, ungeniambia Alwatan Chingili.
Ile Alwatan hilo lilikuwa nimeikosa ile. Ile imedamka asubuhi sana.
Basi wengine uipate. Simba huyo. Shika.
Basi nitakuja kuita kesho kwa sababu leo umeniponyoka hiyo.
Leo imekutoka. Kesho ukifika Alwatan Chingili.
Bwana.
Wa ana buku la chai hapo mpashipashe tumbo nini?
Shukrani kaka.
Bwana. Bwana huyu mshikaji wangu ambaye anifanya madini.
Basi wewe usinipe visa nenda.
Sasa mimi navimba mtaani bukubuku nini?
Wewe mkubwa anakuja saa 8 saa 9. Acha kunipa visa nendeni mkalime ile.
Basi shukrani bwana.
Poa poa. Chap chap sasa hapo mpiga piga vijalamba nini?
Hapa inabidi tuondoke sasa. Kila kitu kishakaa sawa. Lete hiyo bwana.
Wewe Amiri wewe. Wewe Amiri.
Oh.
Wewe chapu.
Haina noma.
Wewe akifika mtoa mtakosa hela nyinyi. Wewe Amiri. Amiri.
Oya.
Wewe chap chap hapo.
Haina noma, tunaondoka.
Mume wangu.
Ah, mke wangu. Karibu mke wangu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante sana mume wangu. Za saizi?
Safi za huko.
Salama.
Vipi, umefanikiwa?
Nimesuka.
Naweza kuona mke wangu?
So mpaka ndani mume wangu.
Hapana, hata hapa naweza nikaona tu.
Sawa.
Ah, jamani, umependeza kweli kweli mke wangu.
Asante mume wangu.
Kumbe shoga yako ni fundi hivi?
Ni fundi mkubwa sana mume wangu.
Aisee. Unajua umependeza.
Asante. Lakini mume wangu, sawa nimependeza. Yote juhudi yako.
Ni kweli, na mimi nataka upendeze, muonekano wako uwe ni tofauti kabisa na wanawake waliokuwepo hapa kijijini. Na hilo ndio dhamira yangu kubwa, na ndio maana kila unachokihitaji lazima nijitahidi upate. Uwe tofauti na wengine kijijini hapa.
Asante mume wangu kusikia hivyo.
Asante mke wangu.
Vipi lakini ushakula?
Bibi, nawezaje kula pasipo wewe mke wangu? Nilikuwa nakusubiri.
Basi sawa, ngoja nikafanye maajabu.
Sawa, hamna tatizo.
Haya.
Jitahidi tu muda huu.
Sawa mume wangu.
Maana njaa zinauma kweli kweli.
Sawa.
Banzo. Vipi ndugu yangu? Naona umeganda, unaangalia milima kule.
Hamna. Unajua kila siku waga natafakari kesho yangu.
Ya. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Usiwaze sana. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaona jinsi tunavyopambana. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Usiwaze sana ndugu yangu. Mimi ndo rafiki yako wa karibu na nitakuwa na wewe muda wote, sehemu yote.
Ni kwa kivipi huko?
Uko chini safi. Yaani uzuri nishampeleka kila sehemu, kashaona kwa kalizia yani.
Na fresh kana uko sawa.
Yani safi yani. Yani usiwaze, shaongea naye kila kitu, maelekezo mule alipotugea mule, shampeleka peleka, yani kila kona shampeleka.
Mpaka kule kwenye nini kule?
Kalizia. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi hapo tusikilizie kitu gani kitakachotokea.
Wamelima, wamepiga piga kwa huko vizuri sana.
Sema ujue. Huyu jamaa yako yeye kila siku yani yeye analewa.
Yaani huyu ndo alivyo. Yupo kama mlemavu.
Kule tu yani kule tupande vitu ambavyo kipeleka ghalani tunauza hapa.
Kwa sababu mchana yeye utamkuta hivyo hivyo. Usiku yeye utamkuta hivyo hivyo. Yaani muda wote kalewa yani kiufupi.
Sasa unalimaje kwenye bwawa bwana?
Mungu wa ajabu sana. Unajua kuna watu Mungu anawapatia riziki, wanapata hela, lakini hela zao wanazimaliza kwenye mambo kama yale.
Sawa.
Yani muda wote mtu anakalewa tu.
Kule pameota kule tukilima sura.
Ndio hivyo, kwa sababu hata ukiangalia huyu jamaa ujue ana mtoto, ana mke, kwa hiyo hela zake asilimia nyingi yani kwenye ulevi ndo anapowekeza yeye.
Bosi. Vijana wapo vizuri bwana. Vijana wapo.
Sema tuachane na hayo maisha ya watu.
Ila vijana wako mimi sitaki kwa nini kwa sababu kwamba niwaambie kama watu kazi yao.
Hayo maisha ya watu.
Kulima lima tu. Sema hapa mchongo, si unajua mimi mtu wa madili. Sasa kwenye namba hii, kwenye namba hii. Hii mwisho sasa. Poa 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 kiongozi sasa. Daya sawa. Sasa hivi hawa watanilima ndugu yangu. Daya. Oa vipi?
Safi vipi ndugu zangu?
Mbona umenikimbia hia hia? Tatizo lako wewe unajua una haraka.
Kwa nini tena?
Lile jembe kule nakuchukulia nani?
Ile jembe mbona alirudia lile?
Unalifuata tena?
Lile nalifuata lile.
Uone kazi kupandisha mimi unakaa Kilimanjaro.
Tushazoea.
Vipi bwana Banzi?
Safi kama.
Shwari shwari. Sasa hapo bwana mimi nimeongea na bosi.
Ndio.
Nimemuelekeza kule ameshapiga piga amepasua nini. Amefurahi. Anajua vijana mbona wanapiga kazi chap chap.
Si wazo wa kazi bwana. Kwenye kazi tunafanya kazi.
Tu, mume wangu. Mbona kumbe ishaisha hivi?
Imeisha?
Eh.
Imeshajeshaje mke wangu? Eh? Lakini hata hivyo unajua mimi mwenyewe mlaji sana mboga za majani. Na si unajua leo mimi nilikuwa napenda mboga za majani eh?
Eh. Najua unapenda tembele mume wangu.
Eh, sana. Ulijuaje?
Wewe ni mume wangu, kwa nini sijui unachokipenda kweli?
Ni kweli mke wangu.
Mume wangu, ngoja nikaangalie kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako?
Kule zipo ngoja nikachume alafu nije nitengeneze ule.
Sawa, hamna tatizo mke wangu.
Narudi muda sio mrefu mume wangu.
Usichelewe.
Sawa.
Angalia muda huu mke wangu.
Sawa mume wangu, baki salama eh.
Haya, angalia bwana.
Haya, Sawa mume wangu.
njiani huko bwana. Asante. Hivyo ndio nilikuwa napenda. Mpango wa kupendeza. Kwa kijijini hapa hakuna hata anayemfikia mke wangu. Hayupo. Ameenda kusuka, ametoka bim bim. Bim bim. Mama watoto. Jamani.
Uzuri mwenyewe si umeona?
Kaambia ndo hivyo wanatembea na Mungu. Vijana hapo chapu akaniambia bwana kama vipi kama kuna kazi pia watakuwa wanahitaji hao vijana baridi.
Ndio.
Umeona? Kaambia
Ngoja sijaelewa ni yani kuna kazi nyingine
Sio hapa sasa hiyo. Si huko. Huko. Umeona? Kaambia kama watahitaji nikaambia hawa kulima lima tu hawapendi kazi. Sasa hapa inabidi tufanye namna moja kwa sababu mambo yameenda sitofahamu, lakini mtu wangu ana shida. Unajua. Oh, amelima.
Tumefanya kazi, yani uzuri tunafanya kazi. Mimi nimekwambia.
Kwani nataka nikapige zangu uzwagi na sasa kuna mambo ya kibinadamu.
Ndio.
Yule bwana alitaka niwape 20.
Ndio, 20.
Wewe hela yako na hela yako. Sasa hapa mfumo ameniambia yupo kwenye mambo ya kikao kikao na nini huko. Ila atafanya mambo ya kitambulisho rejea Kwenye simu.
Kwenye simu tena.
Kwa hiyo sasa hii mimi nataka nifanye mambo ya kibinadamu nimpe huyu bwana.
Hiyo nipatie mimi.
Hii bwana. Hii ngoja tulia babu. Wewe umetimia timilifu. Wewe vipi? Au mwenzio ndo yuko kusorogwa. So una landa. Sasa babu nakusaidia. Huyu ndo inabidi apewe hela kama hii, shika.
Shukrani sana kaka.
Shukrani tena bwana.
Hii nimepewa mimi. Na hii mimi kwa mambo yangu hii imenitosha na natatua kabisa shida zangu za leo kesho.
No, bado haijaisha hapo, kuna hapo imebaki 3,000. Atakuletea bwana. Wewe sasa sikia. Wewe itabidi baadaye uje pale nyumbani. Mimi na hapa nikipitia pale huko tunapiga zangu uzwaji na nini natoa na vichenji.
Mbona mia kwangu?
Sasa ndo unisikilize, tatizo lako una haraka. Unaona? Sasa hapo mimi nikienda pale kupiga uzwaji na nini utapitia hapa. Kwa hiyo pale mimi nitatoa hela nitakupa kama 13,000. 10,000 yako. 3,000 utaenda kumalizia
Hiyo na mimi unasema 3,000 napataje?
Hiyo si huyu anakuletea si ndugu yako.
Kwenye swala la hela hakuna kuaminiana kaka. Mimi siwezi nikamwamini au labda hiyo sehemu
au unakuja peke yako au mnafanyaje hapo mimi sielewi.
Kama atakuja wewe kufuata yake na mimi itabidi mimi nije niongozane naye tu nifuate.
Mje wote.
Nije hela.
Usinikosa pale nini pale ubanda wewe njoo nyumbani.
Hiyo we mimi ujue mimi mtu wa madili babu. Ukipata watu sasa wewe unajua vijana wengi hapa.
Ndio.
Ukipata hiyo issue waambie da. Ila sio hapa changanyikeni hapa. Hiyo da huko mbali huko.
Sasa huko da kuna kazi ya kulima au?
Ndio hiyo ndio maana nikamwambia hamna watu huko. Sasa kule kuna kazi nyingine.
Tofauti na kulima.
Ila ipo mpunga hapo. Sababu huko si bosi ndo mnaenda kukaa naye pembeni hapa nini.
Ah, kwa tutakuwa karibu na jiko.
Akitaka hiki na nini, kwenda sokoni nini, kwenda kununua vitu vyake mahitaji muhimu na nini. Unaona? Makazi kazi madogo madogo nini. Ana mjengo wake anaushusha huko.
Ndio.
Kusaidia saidia fundi na toa mkuli. Sasa ukiwapata watu utaniambia utakuja nao pale nyumbani nini. Unajua mimi mtu wa madili.
Basi haina noma.
Sasa hivi nataka uniambie nipe dili chingine.
Mimi sina kukubali.
Wa sasa wewe bwana Banza. Hapo utapika utakuja naye pale.
Wewe usiwaze. Lakini ngoja kwanza. Wewe una uhakika kweli bosi hajazingatia au hela yetu ndo unaenda kunywa pombe?
Ah, ni search, ni search.
Mimi siwezi kukusearch.
Wewe vipi Wewe mbona mwenzio hapa afuku afukuruku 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 mwenzio hapa ametulia tu anasikiliza.
Mimi nakuamini.
Oa Banzo, bye.
Pole.
Umenijuaje?
Wewe kweli mtu anaweza kumsahau mtu unayempenda. Na unajua kabisa ndo pumzi yako. Mikono yako tu, baridi lake, joto lake, isitoshe harufu yako, hata wewe mita 5 nikisikia tunajua mtu fulani anakuja. Hata niwe kwenye mawazo ya aina gani. Kwa kifupi nakujua.
Kumbe unanipenda.
Nimenyang'anywa tu. Lakini wewe mwenyewe unajua kama mimi ndo wewe, wewe ndo mimi. Vipi unatokea wapi?
Natokea wapi? Natokea huko nyuma.
Nyuma?
Ehe.
Ah ah. Yaani sijasema unatokea nchi gani? Nimeuliza wewe saa hizi unatokea wapi? Unatokea kwa mumeo?
We naye unanitajaje huyo sasa?
Sasa mtajaje lakini si mumeo?
Ndio natokea nyumbani kwake natokea. Sawa. Nimeaga naenda kutafuta mboga. Nishikie, nataka nikupikie chakula kizuri. Tamu wewe.
Mimi napenda kwa tamu, ili mwili ufumuke kama wewe.
Nataka niongeze mkaa au umeisha?
Hapo ndo kwenye tatizo. Ni mkaa na huo sina mkaa, ila huo unaivisha huo.
Ah bwana we huu.
Mwanaume dabi.
Wangu.
Wanaume dabi.
Umeona kitu gani?
Ningejua niende. Kila mtu maisha yake.
Sasa yule si blaza tu yule anaitwa connection za vilimo.
Ni yeye sawa, lakini ni chawa mume wangu yule nitakuwa tuona.
Chawa mume wako?
Ndio, ni chawa mume wangu yule. Mimi hata sikai tena bwana. Mimi naondoka.
Bwana niingize vitu ndani. Pumzike kwenye jamvi sasa hizi.
Oh, hey, oh, sidadi. DJ.
Ah, kijana wangu.
Oh, tatizo lako unajifungia fungia. Vipi?
Ah, kijana wangu. Habari, karibu.
Tuongee kidogo.
Kuna tatizo. Nataka kuniambia habari za kazini?
Ah, sio habari za kazini. Bwana, hai hai. Kama unatoka hivi.
Nataka niweke hii ndani nitoke na nikae nje sasa nilale.
Mama hapo ndani.
Hapana. Yeye hayupo, ametoka.
Hayupo shemeji.
Hayupo shamba.
Ameenda. Mchana jua kali ile anakuacha wewe peke yako nini sasa unatulia.
Ameenda kwa shoga yake kwenda kunchumia matembele. Napenda sana mboga za majani mwanangu.
Kweli anachuma matembele kweli.
Matembele.
Anachuma. Uko alipo? Anachuma hapo mengi sana.
Mbona sikuelewi eh?
Utanielewa tu. Ila matembele anachuma. Sasa yule alikuwa anaenda shamba gani? Shamba la Buruda au shamba gani?
Amekwenda kwa shoga yake. Yule shoga yake amepanda mboga mboga za majani ikiwemo na matembele.
Okay. Aha. Kuchuma mboga. Na kweli anachuma mboga. Matembele matembele. Ah, anachuma.
Ndio alikoenda, ameenda kwa shoga yake.
Ah, wa kike wa kiume, maana sasa hivi mashoga wamechanganyikana.
Mke wangu ana mashoga ya kiume. Ana mashoga ya kiume. Mashoga zake ni wa kike. Yeye ni mwanamke, anakuwaje na mashoga ya kiume?
Basi hapo matembele anachuma kaka.
Ndio. Hebu niambie.
Anachuma. Hapo mimi nilikuwa na jambo langu exclusive. Ubuyu.
Ubuyu?
Ubuyu.
Ubuyu wa
Sio ubuyu wa kumumunya. Jambo fulani hivi. Kwanza kile kidude chako cha hivi unacho hapo.
Kile kipo ndani.
Kipo ndani.
Nikiweka ndani.
Hapa Hapa natengejuka tu naenda kwa sababu nitachokuambia kidogo kinaweza kukushtua shtua.
Ila kipo.
Ila amekwambia anaenda kuangalia mboga.
Ikoje? Kijana, mbona sikuelewi?
Utanielewa. Utanielewa.
Nimekuambia shemeji yako ametoka ameenda kwa shoga yake kuchuma matembele.
kuchuma mboga,
Mimi nahitaji sana matembele, ndo napenda sana.
Ndo unapenda matembele. Basi anayachuma. Matembele. Bwana, twende tu straight forward. Umeona? Mimi katika pita pita zangu.
Ndio.
Naenda kupata zangu uzwagi na nini. Pale kwa mzee Mbonde. Umeona? Sasa kupiga jicho hivi. Hamadi. Shemeji huyo.
Mke wangu mimi.
Huyo huyo.
Ndio, umemwona wapi?
Hapo kwa mzee Mbonde hapo. Ukipita hapa kuna sehemu hivi kwa mzee Mbonde hapo.
Ndo anapochuma matembele, si ndio hapo alipoenda kwa shoga yake.
Kwa nyuma sasa.
Kwa
Ndo anapoyachumia. Umeona? Nimemkuta na kijana. Mtoto wa 2000.
Kijana
wa 2000.
Mke wangu mimi umemkuta na mwanamume mwingine?
Hapo kati.
Umemkuta mke wangu.
Huyo huyo mkeo mkuta nimemfumania.
Mke wangu.
Kuna jamaa fulani hivi.
Yuko na nani?
Na jamaa fulani hivi. Umeona? Sasa mimi nikasema yule amempendea nini? Sibora hata mzee, mbona mzee yule bado nguvu ipo tu. Umeona? Ila yule mtu mimi nilichonishangaza ametengejuka mguu mmoja ana. Ni reject. Ni mlemavu.
Yaani ina maana ni mlemavu wa miguu
mmoja. Mwingine huu uko sawa na mwingine uko sawa.
Mmoja.
Ndio mke wangu umemkuta na mtu huyo.
Huyo.
Nani huyo? Huyo nani huyo?
Bwa mdogo fulani hivi. Anajiita nani?
Ananijua mimi huyo? Ananijua mimi huyo?
Kujua Anakujua hapa mtaani mdogo.
Ananijua vizuri mimi? Nani?
Anaitwa Banini sijui. Aliwahi kujaga nikampaga mission kwa. Sasa nikamkutukia na huyo. Na kijana wangu mmoja Amiri unamjua?
Amiri namjua. Amiri namjua.
Rafiki yake. Ametengejuka na hapo kwa Mbonde sijui Mbondi sijui. Kwa mzee nani Bonde sijui Bonde yule. Yupo hapo. Ndani humo.
Semaje? Hebu twende kwanza. Twende kwanza.
Mlango.
Twende kwanza. Twende twende. Sikiliza. Unaelewa? Mke wangu alivyoniambia kwa shoga yake. Ndio hapa. Unaona? Mke wangu si yule kule. Si unamuona yule nani? Yule nani? Sasa kijana wangu nataka nikwambie.
Unajua mimi nimemuona kule.
nasema Cheza na mimi na usicheze na mke wangu. Na hiyo najua. Nafikiri kijiji chote wanajua. Cheza na mimi na usicheze na mke wangu. Wewe uliniambia kwamba yuko wapi sijui wapi. Mbona yuko pale? Kwa shoga yake aliponiambia ndipo hapo hapo alipo.
Sasa mimi
nasemaje? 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 Ungwana ni vitendo. Ningekuadhibu vibaya sana. Lakini nasema hivi, hebu twende kwa huyo. Huyo mpumbavu huyo. Mke wangu.
Sasa hizi mume wangu.
Safi za muda wangu sana.
Salama, umeamua nifuate, umeona kuchelewa eh?
Hapana, hapana. Tuko tu na mipango mingine na kijana wangu huyo.
Sawa, nachuma majani maboga tembele nimelikosa mume wangu.
Ah, sawa. Si unajua mke wangu mimi ninachohitaji ni mboga za majani tu.
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo hata hizo zinatosha.
Mboga za majani shemeji.
Baadaye.
Hata shemeji, hata ukipata ile ya nini ile nayo mboga ya majani.
Haya, wewe endelea tu. Sema hivi. Unanielewa?
Sasa sikiliza sidadi.
Hebu naomba nasema hivi.
Yani
Hebu twende kwa huyo nani umesema shetani wa mguu mmoja sijui nani.
Sio shetani wa mguu mmoja.
Nani huyo?
Yani,
Ndio nataka nimjue. Huyo nasema twende, twende, twende.
Wewe anakuogopa. Sasa hebu ni
Hapana, yani hapo imezidi. Na tutavunja urafiki.
Kwenye urafiki hapo tunaanzaje?
Hapana. Sasa nasema hivi.
Mimi na wewe ndugu ujue.
Unajua taarifa ulizonipa zimenichanganya.
Lazima zikuchanganye.
Unajua afya yangu.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mkeo.
Unajua afya yangu.
Oi. Samaki, wewe italori. Sawa. Yani mimi ndo nakungoja wewe, yani wewe njoo na lori na vijana. Mahindi haya tayari haya tunafanya mazingira. Wewe chap chap wewe lete mahindi gari lipo. Lete gari lipo. Lete gari mahindi hapo. Mambo, eti mambo. Chap chap babu. Nipo huku kidogo. Mchanganya ma medicine. Ma medicine. Brother. Mambo.
Poa.
Mzima.
Vipi?
Safi. Nani? Ole, vipi sasa jibu langu? Unanizungusha siku zote ninavyokuona. Yaani kama hapa tumeonana ndege tu ndo anatushuhudia. Nipe basi chochote kitu. Majina hayo manini? Tujue tunafanyeje, tunajitengejua vipi? Afu mimi ukinikubali, nikwambie ukinikubali mimi nakufanyia mazingira. Yaani kila kitu ninavyoingiza asilimia percentage inakuwa upande wako.
Hivyo ukome tu.
Sasa kwa maana
Yaani umeanza kunifuatilia kitambo, majibu sikugei. Wewe ujishukuru. Wenzio tu wamejishukuru. Mtu ukimwona unamfuatilia, uone mafanikio yake, unaachana naye. Wewe kwa nini unaning'ang'anikia kama ruba jamani?
Kwani tatizo mimi? Yaani usione hivi kama mimi nakuganda ganda sana. Yaani moyo unavodunda dunda hivi mimi ninavyokuona kama yaani nikikuona inadunda cha mpande huu. Kwa yaani tafuta tu design ya kunifikiria. Mimi mbona napenda mtoto mkali eh? Unakaje na yule mzee yule, age imeshaenda imepanda. Mwishoni akafa kwenye nani Afrika kesi.
Bwana wewe. Naomba unisikilize. Sikuhitaji mimi wewe. Nina mtu wangu rasmi. Ninampenda kwa dhati na ananipenda. Sijui unanisikia?
Nakusikia lakini sikuelewi. Kukusikia nakusikia ila kuelewa hilo jambo unalozungumza. Sasa tufanye kitu kimoja au vipi bana? Na tusizunguke sana. Jaribu kuniona hata na mimi. Hata nikiwa kidumu, kibeseni, hata kidumu fulani ambacho hakijajaa. Nusu kidumu, nusu kaputi.
Na kidumu wewe. Wewe kwa kidumu wangu mimi. Wewe.
Basi kindoo. Kindoo. Ah, basi ndoo kubwa.
Sasa ukiendelea tabia yako inaenda kusema.
Hata sadolini.
Hujaelewa?
Kusemaje?
Naenda kukusema. Maana si kiburi na kuvumilia vumilia, ila leo uvumilivu wako sasa umenishinda. Naenda kukusema.
Nisikize wote. Unakaje na yule mzee yule, age imeshaenda imepanda. Niangalie kwanza nilivyojitengejua.
Jamani.
Nimerudi kwenye reli.
Na kweli nimerudi kwenye reli. We baba, unazunguka kama feni iliyokosa msaada. Haya, ukiona mimi itakuwaje?
Sasa kuzunguka si hapa tu nje, kuna sehemu uzunguki. Yaani huko mimi sipepesuki. We jaribu tu kufanya uchunguzi afu uone mazingira fulani. Unajua sehemu mazingira fulani. Peana hata eyes contact nini. Tujue tu tunawasiliana.
Wewe mimi utaniangukia wewe. Jamani.
Sifuri.
Sifuri nini? Naomba unisikilize. Mimi naenda kukusema wewe. Maana wewe ni kiburi. Hujasikia?
Jifunike tu nisikuone maana naumia roho. Oa wewe. Oa. Nakwambia nikikuona unaniumiza moyo na unapita pita. Na. Na. Oa. Kwa hiyo jibu langu kwa hiyo au wanakuja na gari au vipi? Sikia.
Nasemaje? Hebu lazima tufike.
Pia mambo yatakuwa mengi au vipi? Wewe bana, lakini si dadi, mtu yeye mpaka akimbie.
Bosi ndo anamjua? Hebu muite. Nani? Muite jina lake.
Wa Banzo. Wa. Wa. Njoo kesi nyingi babu. Wa chuma hicho. Wa huyu hapa.
Wewe ndo Banzo. Ndo Banzo.
Kabisa.
Nasema hivi, taarifa zako ninazo.
Tuambie.
Wewe unahangaika na kumhangaisha mke wangu. Unahangaika na kumhangaisha mke wangu. Sasa nasema hivi.
Ndio.
Si unanielewa kijana?
Wewe usishangae.
Unanielewa? Yule binti bado mbichi na mimi ndo nilichompendea. Na yeye amenipenda. Wewe unakuja katikati unaanza kuvuruga.
Na usimpige bastola.
Hivyo hujui mimi taarifa zangu?
Usimpige bastola, usimpige bastola.
Hujui? Nasema hivi, taarifa zangu mimi hujui wewe? Mimi ni mtu wa namna gani?
Sikia, sikia. Ngoja, ngoja.
Kumbuka kwamba ungwana ni vitendo.
Ngoja, ngoja. Usimpige bastola. Wewe mwambie tu. Oa, wewe, huyo mzee wa watu
Na.
Sawa kesi. Oa.
Taratibu. Wewe kumbe na wewe mgonjwa mgonjwa. Shika shika shika. Ungeua mtu. Wewe mzee mwenyewe huyu ana matatizo. Bado tena wewe unamuongezea matatizo. Wewe na wewe mgonjwa mgonjwa. Vipi unajisikiaje? Vipi? Sidadi. Hey, bosi wangu. Tuondoke.
Umekuja muda gani?
Muda sio mwingi sana.
Muda gani unakuja?
Oh baby. Ulikuwa unaoga. Nimekuta unaoga. Kwa hiyo sio vyema nikaja chooni. Nimeona tu bora nije ndani nijiandae.
Saa hizi?
Mimi nimekumisi bana. Si unajua nimekumisi sana alafu nikaona bora nije.
Oya Banzo. Mwanangu. Kwa hiyo usemaje mapema mwanangu? Kuja kuchukua maji bwana. Namna gani watu usiku nimekula maharage mwanangu kinoma mwanangu sema nizingua tumbo maana utakuja kuongea vizuri. Sasa mimi nialiko labda utachukua.
Mzoee.
Haya sawa, ila bado hajaniachisha mudi yangu mimi na wewe.
Alhamdulillah. Haya mambo ya kula maharage usiku haya. Oa Banzo. Da. Oa mwanangu mimi nasepa babu, ishakuwa issue tena hiyo ndugu yangu. Wewe usemagi na wewe madili mengine rafiki yangu mpaka unakuja kuingia namna gani? Oa baridi bwana, malizia show yako tutaonana mwanangu.
Hichi kiatu chake. Matope ya kufuta mpaka fresh. No. Hiyo lazima itabidi. Anatembea sana, kumbe anakuja kwa mabaga fresh. Wanaume kwa heshima.
Asante sana. Huyo mzee anafaidi sana.
Sana kujaja, anakujaje vipi hapa wewe mzee?
Hamna, ni halali yako lakini.
Sawa, ila ukiendelea kumtaja nitakuchukia hapa.
Nisamehe basi. Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Hivi ushawahi kufikiria siku kwa mfano mzee akaja kujua hiki tunachokifanya? Atafanyaje?
Hata tufanye nini? Sisi ni vijana, yule ni mzee. Wewe unaogopa?
Lakini jua kwamba yeye ndo mwenye hati miliki na wewe.
Hata kama.
Unakula nini? Maana unaonekana utakuwa na njaa.
Oh jamani. Mimi chakula changu ni wewe. Wewe ndo chakula changu pendwa. Na nishashiba.
Yaani nakuuliza utakula nini kama nina hela iweza kukulisha kile unachokitaka. Ila naomba nende nikakutafutie miogo. Tuje hata kuchemsha misi. Hauwezi kuondoka kwangu na njaa.
Wapi unaenda?
Hilo ndo shaka. Naenda hapo shambani.
Sawa, ila usichelewe.
Banzo! Banzo! Banzo!
Wewe vipi kwani?
Banzo uko wapi?
Kuna nini kwani?
Niambie Banzo uko wapi?
Banzo katoka mara moja kaenda sokoni ila muda sio mrefu anarudi.
Kaenda sokoni?
Ndio. Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Okay, sawa.
Wewe. Mke wangu.
Mume wangu.
Umeamua kunifanyia hivyo? Wewe bwana mdogo. Unajua uchungu wa mke?
Samehe mzee.
Unajua? Samehe kujibu.
Wewe. Nikukute sasa hivi nyumbani.
Chafu.
Wewe. Haraka sana nipeleke kwa mpuzi mwenzangu. Unajua uchungu wa mke? Haraka.
Sema toni mbuzi ndo mwizi wa ng'ombe. Namalizia ina shida, nakuja hapo, nakuja. Wewe sikia sasa, chap chap hapa, maana nishapigiwa simu za hela.
Ndio.
Shamba ndo ili hapa ili. Kuanzia pale mpaka pale.
Ndio.
Mpaka pale. Mpaka kwenye mpapai ule pale ule na mapapai yake. Kwa hiyo mchongo ndo hapa na kule.
Kule
na hapo mwembe huu wote wako hapa.
Sasa bana Lwata, mimi shamba kule hapa nimeliona.
Mchongo hela.
Hapo mchongo ni hela tu.
Yaani hapo ulibaki wewe tu utoe ya Kaisari, Nipite hivi nikuachie mshamba wako hapo uanze jambo la kulima.
Sasa mzee, shamba kweli liko vizuri. Mbona matuta matuta mengi namna hii, na mimi sasa watu washaanza kulima hapa, mimi nitalimishaje mzee wangu namna hii? Kweli ustazi, kweli shekhe?
Sasa umeona hii hapa hii inatoka kwa sababu mboga zishaisha hapa, hamna mboga hapa.
Ndio.
Na matuta yanatoka. Mimi nikwambia yani mchongo ulibaki wewe utoe hela. Yaani hapo huyo umebakisha hela. Kwa sababu haya matuta yanatoka tu siku moja. Nikita na vijana wangu wakija hapa wanabaruza baruza nini wanafuta futa vyote hivi hapa hivi. Au walinipigia gorofa siku mbili walilijenga. Sasa sembuse ya matope. Eti matope, matuta.
Matuta.
Si ushuzi.
Shida sio hela. Yaani shida mimi kama ungenipanga mapema, mimi nilikuwa tayari nishamaliza hapa.
Na
Lakini sasa unakuja kunigia tena mrejesho, tushafikiana hadi hapa kweli shehe.
shida hela ipo mfuko wa shati.
Hela sio hela, hela iko hapa. Yaani hapa ni wewe tu masuala kuweka hapa sawa tu, mimi nakuja kumaliza. Yaani sasa hela tena mfuko wa shati ndugu yangu nimekuja kutafuta maeneo haya.
Sawa. Kwa hiyo hapo sasa tunafanya mimi basi niwapigie hapo sasa tufanye kitu kimoja.
Ha?
Kesho asubuhi tukutane pale kwenye nini? Da.
Vipi tasha?
Tukutane pale kwa Kaisari. Basi wewe baridi basi hapo.
Ah, poa poa.
Ehe, maana hapo sasa sikia.
Aha.
Tutaonana.
Hawa.
Hey, njoo.
Bwana shehe, mimi na tushamalizana, mimi naweza nikatoka sasa.
Wewe vile vile tu nini hata kitambulisho rejea nini baadaye na nini.
Eh?
Kama tulikuwa.
Shehe, kwema shehe?
Sheikh.
Kwema shehe. Asalamu alaykum.
Wa salam.
Wa alaikum salam. Bwana mimi naacha na mambo yangu. Bwana shehe, mimi natoka kidogo hapa.
Eh?
Tutakutana baadaye tena.
Ah, sawa sasa nasikia kwanza.
Ah, mboye wewe.
Ona, oi. Hii.
Nini?
Mbona nikataa tena yule jamaa.
Ah.
Yule na ujue kuna jambo langu nataka nizungumze naye.
Mazungumza.
Moshi.
Wewe tulia babu, usizungumze na mimi babu. Vipi mbona uko kama unajirusha eh?
Na macho chambele.
Macho macho kaka. Zile zile.
Ni na mchongo nini? Haraka haraka nataka niondoke.
Unaona mimi tena haraka haraka sana.
Ah, yule pale ndo ilibidi afanye haraka haraka ili tuondoke.
Sasa sikilize, tufanye hivi, twende mbele turudi nyuma. Sitaki kujielezea sana ukataka kujua. Wewe njoo babu.
Asema tuende mbele turudi nyuma kaka, ndo nilikuwa naanza.
Ah, unajikuta wewe chetu au vipi?
Mimi tena.
Wewe unajikuta chetu au vipi?
Da basi. Kwani Ramadhani tayari kwani ustazi?
Ramadhani itakuwa tayari tu. Itakuwa tayari.
Maana wewe upo kwenye form.
Sasa sijaja kupoteza time. Hapa tuna baruza kaka, hapa nimekuja hapa mimi na shida na wewe. Nadhani wewe unanijua tu mimi vizuri, so mpaka tuanze kujielezea, oh, tumetoka wapi, sijui nini, tunaenda wapi, tunafanya nini, mimi mtoto wa nani, shangazi yake nani, mjomba wake nani.
Wapi mambo mengi.
Nadhani ndo
Mambo mengi, basi umeme kukatika mambo yanakuwa mengi kinoma.
kwa mbili mbili.
Kwa mbili mbili.
Safi sana. Kuki na ngao kaka. Sasa sikiliza. Mimi nadhani unanielewa. Nishaeleza kila kitu na ipo hivi. Nataka kujua na kutambua aliyefanya mdingi wangu mimi kukaa pale kitandani kama yupo Mloganzila ni nani, na nadhani wewe unajua kila kitu.
Maana kimeumana. Najua kaka. Jina la nani sasa hapo? Maana watu tulikuwa wengi. Sema jina na mimi nipo. Mimi naitwa Alwatan Chingili.
Da. Oya boys, nimekwambia nataka jina aliyefanya mazingira yote baba mdogo. Oya tu. Kimya kimya.
Mabao lakini anauma.
Kimya.
Anawasha. Kimya kimya.
Nipate kimya kimya, kila kitu kimya kimya.
Au mpaka upupu umekona.
Haya. Naomba jina kaka.
Yule bwana ujue sasa hivi kuna watu vijana hao wanafanya matukio matukio sana. Umeona? Sasa kuna mtu mwingine unaweza kukuta mwembamba, mrefu, mfupi, mnene. Yaani ana matatizo yote ya kasoro za kibinadamu zile. Hadi mlemavu, lakini kumbe ndo huyo ana huruma nini, anatembea na wanawake za watu. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sasa mchongo unaweza kukuta bwana mimi yule naweza nikamuonea huruma kwa sababu mlemavu, kwa sababu alofanya hilo tukio ukimwangalia hivi unaweza ukamuonea huruma. Na wewe she ndo kabisa.
Oya mboy nisikilize.
Sasa
Si umeelewa babu? Hivi nimekwambia nataka jina, nimekwambia unielezee watu walivyo, mrefu, mfupi, kakatika mguu, kafanya nini? Oya, nataka nini?
Jina
Jina la nani?
la aliyefanya mzee awe mahabusu. Eti mahabusu hospitali.
Leta maneno. Leta maneno.
Sasa jichanganye, usitoe jina sasa hivi unizungushe tena. Lete maneno.
Bwana jina yule bwana anaitwa nani? Baruza. Baruza. Ah, eti Baruza. Ah, eti Baruza. Anaitwa Bonyokwa. Eti Bonyokwa nani? Ah, bwana ngoja kaka nakutajia. Mimi kwa kiukweli nimemsahau. Ila jina yule bwana jina lake gumu kinoma. Ila wapo wawili, mimi nakutajia la shoga yake.
Umesahau eh?
Ukimpata huyo umempata na huyu hapa. Kwa sababu wale wapo wawili wale mashoga muda wote wakikutana nini wanafanya kazi kwa pamoja, wanashirikiana.
Leta jina hilo. Mashoga.
Sio mashoga. Ila wanashirikiana katika kazi ya kiurafiki.
Si ndo mashoga.
Na hiyo umesema hiyo.
Sasa nipe jina hilo kaka. Nipe jina hilo kaka.
Na yule anaitwa nani? Yule nani nimemsahau.
Umemsahau eh?
Amili. Anaitwa Amili.
Anaitwa mimi.
Amili anakaa kwa mzee nani pale, Mama Amina. Kwa Mama Amina pale. Kwa yule mzee nani yule? Kuna mzee anakaa pale nyumbani kwake yule. Kilaza.
Kilaza.
Ukimpata yule bwana mdogo yule, unampata yule nani kwa sababu mashoga mashoga sana.
Safi.
Hata basi rudisha.
Safi. Hii nakunja tu ba mdogo kwa sababu hapa tujamalizana. Sio kwamba nakunja kwamba tutaachana huru. Oya ba mdogo hatuachani hivyo.
Kulala mapema leo.
Oya. Macho macho kaka, macho macho.
Mbele kichwa.
Tuonane, tuonane.
Sasa sikia, watu shida ndo wao hapo. Watu nishakupa mchongo. Umesema mwenyewe Ramadhani bado. Sasa shida nini tena?
Sasa mboi, mimi shida ilobakia hapa ni moja, nataka tumalizane mimi na wewe.
Unataka maji hapo hapo kama unataka utawaze ili uingie masjidi. Hapo kikunja hivi kuna maji hapo kama unataka utawaze.
Nini?
Si mida msikitini masjidi. Mida yake ndo hii saa 7 hii.
Ndio mida hii kaka.
Hapo kuna maji unaweza ukatawaza, naona unakunja kunja nguo.
Ndio nachukua udhu hapa. Ndio nachukua udhu. Naomba tusikilizane tu.
Uzo na mchanga.
Sasa sikiliza. Mimi nina kesi zako nyingi. Nikisema nyingi omboi ni nyingi.
Baridi. Oe. Baridi tu. Kama naona unataka nini na mimi navua tu.
Alhamdulillah shekhe, alhamdulillah. Alhamdulillah. We bwana, kesi zako nimezipata kwa mama yangu mdogo. Yaani yule mama yangu kisa mmemchukulia mdogo, mnajikuta nyinyi ndo mnajua ile Yaani kila mtu anamwaga wino au sio?
Na mimi sijamwaga bado. Nilikuwa kwenye hiyo plan. Lakini nikasema kwa nini mimi nimwage wino? Mke wa mtu, mke wa nani ule baba yako nani ule tunaishi naye vizuri.
Mama yangu. Umesahau hilo kama mimi ni mama Ustazi Mbabe.
Tena bwana tulipokutana naye bwana. Wewe una Mungu wewe. Tena una Mungu sana. Yaani sijui hata nianzie wapi kuelezea hili swala.
Ndugu yangu hujawahi kuishiwa maneno ndugu yangu, umenistua. Yaani ulivyoniambia nina Mungu nikajua wale jamaa wale washaanza kukimbiza kimbiza watu. Manake mimi sina amani shehe wangu, ehe. Lete maneno.
Yaani sijui hata nianzie wapi kwanza kuelezea hili swala. Kwa sababu muda huu nimetoka nilikuwa na yule mjomba wako Chapombe Chapombe yule. Yule mjomba wako sijui amedalalia serikali, sijui vipi, maana wamekuja mashehe, wale mashehe na wasiwasi wana vile vizibao, wale ni wale watu walikuwa wanaandamana juu huko.
Hebu ngoja kwanza shehe wangu. Sijakuelewa bado. Umesema mjomba wangu umemwacha na mashehe, sijui watu walioandamana, sijui nini, sijui. Hebu niweke wazi kwanza wanamfanyaje mjomba wangu? Sababu yule ni mjomba wangu.
Sasa hizi vinavyoongea, nimemwacha yuko na mashehe kule, wanampiga. Usielewa, wanampiga. Yaani hadi mimi nimefika hapa nilishindwa pia kufanya kitu chochote, kwa nikawa natoka naenda kuangalia kitu gani ambacho nitaweza kwenda kukifanya nikamwokoe mjomba wako. Ila mizali nimekuona wewe, swali limeshaisha hili. Mjomba wako baba. Yaani anavyoongea kumpiga ni wanamkanda huko. Baba, ukichelewa ndani ya dakika 10 15 wamemuua. Maana vitu anavyomfanya kule ndugu yangu ni hatari.
Sasa leo watanilipa miogo yangu. Msogee.
Mimi nilijua tu swali kukutana wewe lishaisha hili.
Nitafutie iwe panya rodi, iwe panya buku. Hata panya jelo. Eka unaweza kuviandaa hivyo vitengo, wewe viandae.
Wewe mjomba.
Alright. Mjomba wako. Oa, yaani fanya hivyo. Oh, kosa mjomba. Kuna mtu anachanganya mjomba wake, mimi mjomba wake.
Mbona kama mjongo? Ah. Kali. Ankali. Ah, hata ni ankali. Vipi ankali?
Shida nini? Shida nini?
Bwana, kuna vurumai imetokea hapo shambani. Kuna mtu kanivamia rafiki yangu. Kanipiga huu ngumi za umu, migumi ya umu, yani mchongo hapa taya. Hiyo yote haifanyi kazi. Unaweza ukasema nimelewa, kumbe sijalewa nini, mchongo taya kuongea vizuri na kuwa mchongo. Unaona hapa kama nimevimba hapa. Kanipiga yule bwana, anapiga. Hata ununulie nyama kilo sitoboi. Wewe nunua uone. Sitoboi. Hapo ukiangalia kanipiga bila sababu, na ndio maana umeniita mjomba ankali, nimeshindwa kukujua kwa sababu ya taya.
Nataka kujua alofanya hivyo nani?
Kama nimekubamba sema hii lazima imbambe. Shots imeisha sasa. Twende mjomba nikupeleke.
Tatizo lako ndio hilo. Uambiliki, ushauriki. Na kila siku ndio huo huo tu. Nimekwambia mara kibao. Hakuna mapenzi juu ya mwanamke wa mtu. Ona sasa. Ona sasa leo kilichokukuta. Hadi mimi nataka kuniingiza kwenye matatizo kwa ajili yako.
Sasa kwa nini kosa langu ni lipi hapo ndugu yangu? Wewe mwenyewe unajua kwamba yule mzee yeye ndo anaingilia kati kwenye mapenzi ya vijana. Na mimi yule mwanamke mazoea ndo ananifanya niwe hivi.
Mazoea? Mazoea ndo nini wewe? Eh? Nikuulize swali. Wewe unataka kusema yule mwanamke umemzoea kushinda mama yako na baba yako? Eh? Nisikilize ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu. Mapenzi ya utoto yana kikomo. Na ukiendekeza sana utafeli. Unasikia? Umeona sasa mpaka sasa hivi mzee watu upo ndani, kalala hoi, hana hilo wala anachokielewa mpaka sasa hivi kwa sababu yako wewe. Na mimi mwenyewe ushaniingiza kwenye matatizo mpaka sasa hivi ujue. Hivi, hebu piga mahesabu na ufikirie majirani walituzunguka hapa. Majirani na ndugu wa jamaa wao fikiria kufikiria vipi ndugu yangu? Au afikiria na kuonaje wewe? Unavyotembea mtaani mzee wao yupo nje, yupo ndani mule kalala, wewe unatembea tembea mtaani, wewe unafikiri wachukuliaje? Ona mpaka sasa hivi mimi nimeshaingia kwenye matatizo kwa ajili yako ujue. Nishapata matatizo kwa ajili yako. Sana ujue nishapata matatizo. Ila hutaki kunielewa mara kibao nishaongea na wewe mara kibao umeshindwa kunielewa. Sasa mimi sitaongea tena kuhusu wewe. Mimi nishamalizana na wewe, matatizo unayoletea mimi yanatosha.
Alaikum shehe.
Wa alaikum salam shehe.
Kwema? Alhamdulillah, kwema eh?
Safi. Karibu shehe.
Asante. Sasa mimi sina mambo mengi babu. Sawa eh? Na shida na hii. Oya eh. Njoo babu. Shida na mwamba.
Na mimi?
Ah, mimi hapa.
Kafanya nini huyu?
Boy wewe kavu nilishakwambia sina shida na wewe na shida na huyu. Mbona unajipendekeza wewe? Chapa jogoo ndani.
Una shida na mimi kwani nimefanya nini ndugu yangu?
Wewe umefanyaje shehe?
Mimi ndo mara yangu ya kwanza mimi kuiona hii sura.
Ah, sio kama leta michezo kama unaletea mimi ukamletea shehe ujue.
Sasa mimi namzunguaje wakati mtu wenyewe mimi ndo mara yangu ya kwanza mimi kuonana naye. Mimi ndo namuona mimi nimezingua, nimefanya nini tena mimi?
Oya, sikilizeni babu. Mimi Hapa jua kali, sawa? Nataka nijue nije mimi au nyinyi mtakuja.
Kakuita wewe. Kamsikilize shehe.
Mimi namsikilizaje mtu ambaye simjui?
Okay. Kwani mimi namjua yule?
Bwana mimi
We wapi kwanza tunakuja?
Mimi naanzaje kwenda kumsikiliza mtu ambaye mimi simjui? Mimi ndio kwanza nimeonana naye leo na naanzaje kwenda?
Yule shehe ana matatizo.
Una matatizo wakati mtu anakuja kazi
Kawaida mashehe.
Bwana mimi kikweli. Hapana. Hii imekuwa anakuja.
Sasa Shehe.
Ngoja kwanza. Kwani baba mimi
Toka. Yaani ukifika usiulize. Piga piga, yaani wewe mimi nakuaminia ndio maana nikasema ankali. Namna safi. Namna hiyo. Chingili.
Vipi mbona kuna ndugu wako atakuniua huyu?
Weka chini. Weka kwanza chini, shusha chini. Au ulete.
Wewe mbona sikuelewi mjomba? Mbona sikuelewi?
Ah, utanielewa.
Sasa mbona una huruma wakati umepigwa?
Sio huyu. Chongo ustazi hapo mama. Chongo ustazi.
Ustazi unampataje?
So sema nitaka tu na yeye umpige kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kupigwa. Ah, tukaenda tukamwona kama hivi tumemkosa. Maumivu yangu yangeondokaje? Ankali. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeona family life kwa kuwa umempiga. Wewe, ustazi uko wapi?
Ustazi? Nataka kwa sababu ustazi.
Na yule mwenzio mmoja.
Ustazi mwenyewe alikuja hapa akampiga ndugu yangu akamchukua akaondoka naye. Mwenyewe kanipiga ndo kama ulivyonivuta hapa hapo na kuja kunipiga tena. Kaenda naye polisi baada ya kuniua kwa sababu ya ustazi ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo umepigwa mara mbili kumbe. Kwa tumekupiga sisi kwa kupiga. Oa, mchongo sio huyu bwana, mchongo ndo ilikuwa ustazi ndo aliompiga. Yaani alompiga huyu ndo alionipiga mimi.
Sasa
Kumbe sasa watu tulipompiga naye.
sikiliza. Sikiliza mjomba. Twende huko huko kituoni tukamalizana naye huyo ustazi. Nikamalizane na ustazi.
Kituoni?
Yaani umeona ile jembe? Hili naenda kumlima.
Na pombe hizi mimi naendaje kituoni sasa?
Nimekwambia twende kituoni nikamalizane naye.
Sikia sasa. Wewe nenda kituoni au vipi bwana? Afu mimi utanipigia simu kwa sababu mimi kilongalonga hichi hapa ninacho. Tutafanya mawasiliano Ubungo. Simu 2000.
Mjomba sikia, nitakulima ujue.
Twende. Twende.
Ongoza twende kituoni mjomba.
Wewe. Baridi. Yule mwenzio yuko wapi yule nani? Baluza.
Wewe dogo.
Banzi.
Acha kujihusisha na mambo ya watu, sawa? Utakufa mapema.
Mapema sana. Angalia wenzio wote waliojihusisha husisha kwenye mambo ya watu wamekufa mapema.
Ajali kazini mdogo wangu. Twende kituoni, ongoza nyuma.
Haina noma. Mbona hiyo haina noma hiyo?
Kituoni huko.
Kituoni. Mjomba mmoja kama mlemavu lakini au ukinidondosha mimi nikajikanumba.
Mjomba nitakulima mjomba.
Twende kituoni. Wewe Banzo. Ndio hivyo hivyo.
Hizo amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Amini kwamba ilikuwa ni mimi mwana nitaga msikana. Amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Inakubali sana Bilali, inakubali sana hizo wao we nabii. Amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Chapa. Twende pale. Twende. Twende pale. Mama mapenzi kweli ulinipa. Mama ulinipa, mama tena mapenzi kweli ulinipa. We mama ulinipa, una maasi elewi bwana, sitambui tena mapenzi ya Mungu ni wapi yametokea mama na dasi elewi bwana, sitambui tena.